Amesema hivyo. Inawajibika mtu adhihirishe manhaji yako awe wazi, ujikane kwa ni salaf. Isiwe salaf wewe kumbe wewe salafia lakini kurat qadamia. Salafu mchezaji mpira laabu yani. Salafu mshabiki wa mpira mfano. Sasa salafu. Masafu wa Kitanzania, salafu. Na huu msiba wallahi. Ama mpira mguu umekuja kuleta tamayuz, kujua salafu wa hakika ni nani na yule ambaye majmaja anajulikana ni nani, sio? Kuna mijitu inajiita salafu lakini washabiki mkubwa wa mipira. Penzi imejaa katika nyoyo zao kupenda makufar kwa ajili ya mipira yao, kupenda watu na michezo yao, michezo ambayo ndani yake kuna kamari kama wanavyosema ahlul ilm, ambao ahlul ilm wamesema haijuzu hasa, haijuzu kushabikia wala kushangilia wala kuangalia, kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna muharramati wa kamari au hamna kamari? Si mnajua ile kamari ya mipira ikoje? Wanahitaji kubeti. Ile kubeti nini? Sasa mpira si haramu, ni haramu. Si kuna kubeti? Kwa haramu au si haramu? Au kamari inafaa kwetu sisi Waislamu? Sasa wewe Muislamu ujifaa kwamba hujui maana yake nini. Ukijifaa kwamba nani katoa fatwa hiyo, wewe si mwenyewe unajua fatwa. Wewe fatwa ya kamari unajua ikoje? Si haramu. Sasa unahitaji fatwa ya shehe gani? Mwanachuoni gani akupe fatwa? Wakati wewe mwenyewe unajua kamari ni haramu. Na mipira duniani leo hii yote mipira ina nini? Ina kamari ya kubeti. Kwa mipira ni haramu akhi, haramu wallah, wallahi wa billah. Haramu ni katika wajibu. Na hali ilmu amesema hivyo. Kwa hiyo salafu ikoje? Mbona unaendelea? Au wanachuoni huelewi? Alafu unaendelea na hivyo wanatusikia na wataendelea. Na kama leo ipo mechi wataendelea hivyo hivyo. Wanasikia. Sasa salafu gani unaendelea na jambo ushambua ni haramu? Wewe usalafu umetoa wapi? Huu usalafu kwamba haramu, dhambi kubwa, unaendelea hutaki kuacha. Huu usalafu umetoka wapi masha? Labda tufahamishane. Kinyume chake mseme tumevaa vazi la salafu, lakini uhalisia ngozi, damu, mwili wako nini? Hizbi, vazi tu. Kwa hiyo haina aibu mtu kusamee salaf, haina aibu kusamee ahlus sunna, sunniyun, salafiyun, haina aibu, bali wajibu. Hususan katika zama zetu hizi mtu anajinadi kabisa hadharani, mie bwana, mie hizi mutariri si nani hadharani. Wewe kusema salafu unashindwa kusema hiyo salafu ni wajibu akhi, katika zama za amna kama wazao tulionayo, sababu watu wanajichanganya.